Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, ama zetu ama zao, ama zetu ama zao, lilibaki dakika chache sana kuweza kulikamilisha, lakini ni jambo ambalo mwisho wa siku lilishindikana baada ya mchezo huo kumalizika kwa Kaizer Chiefs kufungwa mabao 3-0 dhidi ya miamba ya hapa nchini Simba. Ushindi huo wa Simba haukuweza kuwafanya Simba kuweza kuvuka kwenye hatua ambayo inafuata, yani hatua ya nusu fainali. Hivyo moja kwa moja Kaizer Chiefs ikaweza kufuzu. Lakini pia licha ya ushindi huo wa Simba, tunafahamu nyuma kuna kuwa na nani, au nyuma pia kuna kuwa na viongozi. Lakini pia moja ya watu ambao wamekuwa wanasikilizwa zaidi ndani ya Simba ni pamoja na msemaji wa klabu ya Simba, afisa habari Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara kuna maneno ambayo aliyazungumza kabla ya mchezo huo wa Kaizer Chiefs na Simba na kusema kwamba ana imani Simba itapindua meza. Lakini mwisho wa siku Simba imeshindwa kupindua meza. Je, nini ambacho amekijibia Haji Sunday Manara baada ya Simba kushindwa kufuzu, lakini baada ya kupata ushindi wa mabao 3-0? Turejee kabla ya mchezo huo kuanza, Haji Sunday Manara aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika, wakati huu tukiwa Dodoma msibani na kujiandaa kwenda kumzika bibi, moyo wangu umejaa amani na matumaini, umejawa na nguvu na furaha, nikiamini jitihada zetu kama viongozi na utayari wa kimwili wa wachezaji utatuwezesha kuvuka nusu fainali leo jioni, inshallah. Do or die, ama zetu ama zao, nguvu moja. Lakini pia hakuishia hapo, akaposti kikosi cha Simba ambacho kinaanza kwenye mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs ambacho kilikuwa na Aishi Manula, Shomari Kapombe, Sheikh Mohamed Hussein, Joash Onyango, Pascal Wawa, Tadeo Lwanga, Clatous Chama, Mzamiru Yassin, John Raphael Bocco, Chris Mugalu pamoja na Luis Jose Miquissone, huku wachezaji wa akiba akiwepo Beno Kakolanya, Erasto Nyoni, Kennedy, Saidi Ndemla, Bernard Morrison, Miraji Athumani, Meddie Kagere, Rar Bwalia pamoja na Francis Kahata, huku akaandika maneno haya, inshallah iwe heri kwetu. Lakini mwisho wa mchezo baada ya Simba kufungwa mabao 3-0, Haji Sunday Manara baada ya Simba kushinda kwa ushindi wa mabao 3-0, Haji Sunday Manara akaandika maneno haya, alhamdulillah, riziki haikuwa upande wetu, inshallah msimu ujao tutakuwa bora zaidi. Huyo alikuwa ni Haji Sunday Manara. Lakini pia hakuishia hapo. Haji Sunday Manara alizidi kuzungumza kwamba msihuzunike wala kufadhaika kwa vyovyote vile, hatujapoteza kitu, bahati haikuwa kwetu. Waacheni wanaowabeza, ila wanaendelea kuwaheshimu ndani ya mioyo yao. Sisi tunataka kukomboa nchi, hao wanaotubeza hawana hata robo ya uwezo wetu. Haji Sunday Manara. Hayo ndiyo yalikuwa maneno baada ya mchezo huo kuweza kumalizika, baada ya kuona mashabiki wa Yanga wamewabeza kwa kushindwa kufuzu hatua ya nusu fainali. Na hayo ndiyo yalikuwa Haji Sunday Manara. Je, una maoni gani kwa hiki ambacho amekijibia Haji Sunday Manara? Tumeona kawagusia Yanga, kwamba wanawabeza sana, lakini hata robo ya ubora wa Simba hawaufikii. Toa maoni yako nami nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara na hapa ni Swahili Media. Nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.